Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha upatikanaji na utumiaji wa pembejeo, Wizara kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Mbolea TFRA imeandaa kanuni ya manunuzi ya mbolea kwa pamoja za mwaka 2017, yani Fertilizer Bulk Procurement Regulations 2017, na mwongozo wa utekelezaji kwa madhumuni ya kuongeza upatikanaji na kupunguza bei za mbolea kwa wakulima. Katika mwaka 2017/18 mfumo wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja utaanza kwa kuagiza aina mbili tu za mbolea ambazo ni mbolea ya kupandia DAP na mbolea ya kukuzia urea, kwa kuwa zinatumika kwa wingi. Mbolea zingine hususan NPK, CAN, SA, MOP, TSP, blends mbalimbali, biofertilizers na zile za maji folia zitaendelea kuletwa kwa utaratibu unaotumika sasa. Utekelezaji wa kina wa vipaumbele kwa mwaka 2016/17 na mpango wa mwaka 2017/18 umeainishwa katika ukurasa wa 30 hadi 101 wa kitabu cha hotuba ya bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna matumaini makubwa sana kwamba baada ya kuanzisha mfumo huu wa uingizaji wa mbolea aina hizi mbili kwa pamoja, bei ya mbolea huenda ikashuka sana viwango vya kutufanya serikali iangalie upya jambo ambalo imekuwa ikilifanya kwa takriban miaka 11 sasa, la kuweka ruzuku kwenye pembejeo hasa mbolea kwa baadhi ya wakulima nchini, kwa sababu sasa mbolea itakuwa ya bei nafuu ambayo kila mkulima nchini atamudu na kununua, na kwa hivyo upatikanaji wake utakuwa rahisi na kutakuwa na ongezeko la matumizi ya mbolea kwa wakulima wetu. Leo tunapozungumza hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, malengo ya nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika SADC ni kutumia angalau virutubisho kilo 50 kwa heka moja ya mbolea ya shamba. Leo sisi bado tuko katika kilo 19 za virutubisho kwa kila hekta moja. Bado tuna safari ndefu, na kwa hivyo jitihada hizi ni za kuhakikisha kwamba tunafikia haya malengo ambayo tumejiwekea. Fungu 99 mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016/17 Wizara kwa kushirikiana na wadau wa sekta ilitekeleza maeneo ya kipaumbele yaliyohusu sera, mikakati, sheria na kanuni, programu za maendeleo, uzalishaji wa mifugo na usindikaji wa mazao yake, udhibiti wa magonjwa mbalimbali ya mifugo, utafiti na mafunzo. Maeneo ya kipaumbele yaliyotekelezwa ni pamoja na kuongeza upatikanaji wa matumizi ya pembejeo na zana za mifugo, kuboresha huduma za ugani, utafiti na mafunzo, kuendeleza na kuboresha miundombinu ya mifugo, malisho na nyanda za malisho, kuboresha upatikanaji wa masoko na kuongeza thamani ya mazao ya mifugo, kuimarisha na kujenga ushirika na hasa ule wa vyama vya wafugaji, kuwezesha uwezo wa taasisi na mifumo ya taarifa kwa ajili ya maendeleo na usimamizi wa sekta ya mifugo, na kujenga mazingira mazuri kwa ajili ya kukuza uwekezaji wa sekta binafsi katika sekta ya mifugo, ikiwa ni pamoja na kufuta kodi, tozo na ada mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2017/18 serikali pia itafuta kodi, tozo na ada 7 ambazo zimekuwa kero kwa wafugaji, wafanyabiashara na wawekezaji, na kubakiza zile tu zenye uhusiano moja kwa moja na maendeleo ya sekta yenyewe. Hivyo kodi zifuatazo pia zinafutwa kuanzia Julai mosi mwaka huu katika sekta ya mifugo. Tasnia ya maziwa, serikali itafuta kodi zifuatazo: ada ya usajili wa wadau wazalishaji wakubwa zaidi ya lita 500 kwa siku shilingi 100,000, wakati wazalishaji wakati lita 101 hadi 5,000 kwa siku shilingi 50,000 na shilingi 5,000 kwa wazalishaji wadogo. Pili, wakusanyaji wa maziwa shilingi 250,000 wazalishaji wa maziwa wakubwa, wazalishaji wa kati shilingi 5,000 na wazalishaji wadogo shilingi 50,000 na zenyewe zitafutwa. Tatu, wasambazaji wa kiwango cha shilingi 500,000, ada ya maombi ya uuzaji maziwa kwenda nje ya nchi export permit shilingi 30,000 kwa shehena zitafutwa. Na katika tasnia ya nyama serikali itafuta kodi 4 ambazo ni ada ya usajili wa wafugaji, wafugaji wakubwa ni shilingi 75,000 imefutwa, wafugaji wa kati shilingi 50,000 imefutwa, wafugaji wadogo shilingi 15,000 imefutwa. Ada ya usajili wa minada, yani minada ya awali shilingi 30,000 yenyewe imefutwa, minada ya upili imefutwa ya shilingi 50,000, na ada ya usajili wa wafanyabiashara wa mifugo na nyama shilingi 52,000 pia imefutwa. Ushuru wa kuuza mifugo hai nje ya nchi, export clearance certificate, Ng'ombe shilingi 50,000 imefutwa. Mbuzi na kondoo shilingi 10,000 imefutwa. Aidha, katika eneo la huduma za afya ya mifugo, serikali itafuta tozo za vibali vya usafirishaji wa nyama na mazao yake kama ifuatavyo: cha kuingiza ngozi za mbuzi na kondoo kwa kipande shilingi 200 na kutoa nje ya nchi shilingi 500 pia zimefutwa. Tozo ya kibali cha afya ya kusafirisha ng'ombe ndani ya wilaya shilingi 1,000 imefutwa. Tozo ya kibali cha afya cha kusafirisha kondoo na mbuzi ndani ya wilaya shilingi 500 imefutwa. Niseme tu kwamba kodi chungu mzima katika eneo hili la mifugo pia zimefutwa. Kodi hizi kama zilivyo ziko katika kiambatanisho namba 9 ndani ya kitabu chetu. Utekelezaji wa kina wa vipaumbele kwa mwaka 2016-17 na mpango wa mwaka 2017-18 umeainishwa katika ukurasa wa 102 hadi 156 wa kitabu chetu cha hotuba. Fungu 64 uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016-17 Wizara kwa kushirikiana na wadau wa sekta ilitekeleza maeneo ya kipaumbele yaliyohusu sera, mikakati na programu, sheria na kanuni za sekta ya uvuvi, uzalishaji na biashara ya mazao ya uvuvi, ukuzaji wa viumbe kwenye maji, uwekezaji wa wavuvi wadogo na wakuzaji viumbe kwenye maji, usimamizi wa rasilimali za uvuvi, usimamizi wa uvuvi katika bahari kuu, hifadhi za bahari na maeneo tengefu, kuimarisha ulinzi wa rasilimali za uvuvi, kusimamia ubora wa usalama wa mazao ya uvuvi, utafiti, mafunzo na ugani wa uvuvi, uwekezaji kwenye sekta ya uvuvi na tozo na leseni katika sekta kuu ya uvuvi, ambapo katika mwaka huu 2017-18 serikali itafuta kodi, tozo na ada tano ambazo ni kero kwa wavuvi, wafugaji viumbe kwenye maji na wawekezaji, na kubakiza zile tu zenye uhusiano wa uendelezaji wa sekta yenyewe ya uvuvi. Katika eneo la ukuzaji wa viumbe kwenye maji, tozo moja imefutwa ambayo ni ushuru wa kuuza kaa hai nje ya nchi waliozalishwa, export royalty. Sasa watatozwa kwa kilo moja na daraja USD 0.6 kwa kilo. Eneo la maendeleo ya uvuvi, tozo nne zimefutwa ambazo ni tozo ya movement permit, yani ya kusafirisha mazao ya uvuvi imefutwa, zote zimefutwa. Ada ya ukaguzi wa kina wa kiwanda au ghala kila robo mwaka, auditing fee, shilingi 100,000 na yenyewe imefutwa. Tozo ya cheti cha afya sanitary certificate kukagua mazao ya uvuvi shilingi 30,000 na yenyewe imefutwa. Ada ya usajili wa chombo cha uvuvi, narudia, ada ya usajili wa chombo cha uvuvi chini ya mita 11 kwa wavuvi wadogo cha shilingi 20,000 kimefutwa. Hili jambo naomba lisikike na lieleweke vizuri. Ada ya usajili wa chombo cha uvuvi chini ya mita 11 kwa wavuvi wadogo shilingi 20,000 imefutwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na kufuta kodi katika sekta ya uvuvi, serikali imepitia na kufanyia marekebisho makubwa kwenye kanuni zetu za uvuvi wa bahari kuu, yani the Deep Sea Fishing Authority Regulations of 2017, ili uvuvi katika bahari kuu uweze kuwa wa manufaa kwa nchi yetu. Na katika mabadiliko hayo mambo yafuatayo yameingizwa na kufanyiwa marekebisho. Moja, kuanzia sasa usafirishaji samaki nje ya nchi utalipiwa mrabaha wa dola za Kimarekani 0.04 kwa kilo. Lakini performance bond ya benki kwa uhakika, yani assurance wa kuvua samaki itatakiwa. Tatu, samaki ambao hawakulengwa kuvuliwa bycatch watashushwa kwenye bandari ya Dar es Salaam na Zanzibar, gati namba 3 na namba 6, kama hatua ya awali wakati tukijiandaa kujenga bandari ya uvuvi. Nne, kila meli iliyopewa leseni ya kuvua samaki ni lazima ichukue mabaharia wa Kitanzania. Tano, kwenye kila meli iliyopewa leseni ya kuvua samaki lazima kuwe na waangalizi observers, kwa lengo la kuhakikisha masharti ya leseni yanazingatiwa na pia kuimarisha ulinzi wa rasilimali zetu. Ingawa pia jambo hili limepata upinzani, serikali kwa kushauriana na nchi jirani zenye maeneo maalum ya uvuvi kama sisi imeendelea na msimamo wake, na sasa wavuvi kutoka nje ya nchi wameanza kukata leseni kwa masharti mapya yaliyowekwa. Ni matarajio yetu sasa kuwa Tanzania nayo itakuwa nchi yenye kunufaika na uchumi wa bahari, yani green economy. Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, Katika mwaka huu wa fedha 2016/17 Wizara kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na wadau wa sekta inaimarisha ushirika na asasi za wananchi kama ilivyo kwenye kitabu chetu. Shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii kuzishukuru nchi na mashirika mbalimbali ya kimataifa ambayo yamesaidia sana wizara katika juhudi za kuendeleza kilimo. Kwanza napenda kuzishukuru nchi za Japani, Marekani, Ireland, Malaysia, Uingereza, China, Indonesia, Korea Kusini, India, Misri, Israel, Ubelgiji, Ujerumani, Finland, Norway, Brazil, Uholanzi, Vietnam na Poland. Nashukuru pia mashirika na taasisi za kimataifa, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, AU, IFAD, DFID, UNDP, FAO, JICA, EU, UNICEF, World Food Program, CIMMYT, ICRISAT, ASERAC, USAID, KOICA, ICRAF, IITA, IRRI, ILRI, KABI, CFI na mashirika mengine, Shirika la Kudhibiti Nzige la Jangwani, Shirika la Kudhibiti Nzige Wekundu, Bill and Melinda Gates Foundation, Gaspi Trust, Rockefeller Foundation, Aga Khan Foundation na Unilever, na kwa ushirikiano na misaada na nchi yetu tunahitaji sana uendelee ili tuweze kuendeleza kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa shukrani za pekee kwa wakulima wa nchi hii na wafugaji na wavuvi kwa kazi kubwa wanayofanya katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Napenda kumshukuru kwa namna ya pekee sana Mheshimiwa William Tate Olenasha, mbunge, naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, mbunge wa Ngorongoro, makatibu wangu wakuu Engineer Matthew John Mtigumwe, Dr. Yohana Budeba na Dr. Mary Mashingo, wakurugenzi wa idara, taasisi na asasi zilizo chini ya wizara, watumishi wote wa wizara, wenye viti na wakurugenzi wa bodi mbalimbali na taasisi za wizara na wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa juhudi, ushirikiano na ushauri waliowezesha kutekeleza kwa majukumu ya wizara kwa mwaka 2016/17. Ni matarajio yangu kwamba wizara itaendelea kupata ushirikiano wao katika mwaka 2017/18. Mwisho, natoa shukrani kwa mpiga chapa mkuu wa serikali kwa kuchapisha kitabu cha hotuba ya bajeti yetu ya mwaka 2016/17. Maombi ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016/17 2017/18 Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kupitia fungu 43, 99 na 64 na fungu 24 inaomba jumla ya shilingi bilioni 267 milioni 865 laki 7 na 82 elfu na 829 kama ifuatavyo. Fungu 43 kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya shilingi bilioni 214 815 milioni 759 zinaombwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 64 562 milioni 759 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 150 253 milioni ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Fungu 99 mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya shilingi bilioni 29 963 milioni 524 elfu zinaombwa na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 25 963 milioni 524 ni fedha ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 4 ni fedha ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Uvuvi fungu 64. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya shilingi bilioni 16 milioni 792 705 elfu 829 zinaombwa na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 14 792 milioni 645 829 ni fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 2 ni fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo. Fungu 24 Tume ya Ushirika. Mheshimiwa Naibu Spika, kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 293 854 elfu kinaombwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida katika Tume ya Ushirika. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba tena nitoe shukrani zangu za dhati kwako na kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara katika anwani zilizoko kwenye kitabu chetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.